أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له.
Naona sauti bado haijakaa vizuri. Naam, sasa imekaa vizuri sauti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا وجلاء همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد، صلوا عليه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
أما بعد، فإني أحييكم بتحية الأمن والأمان، وهي تحية أهل الجنان، وهي تحيتنا نحن المسلمون. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada tena ziada na ziada thumma ziada rahma na amani, si mwingine bali ni kipenzi chetu, habibu wetu, shafiu wetu, mwombezi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuseme amin, kama alivyotukusanya katika mwezi wa rahma, mwezi wa kukingwa na kuepusha na moto wa Jahannam. Allah mtukufu atuandike miongoni wale ambao watakaofuzu duniani na kesho akhira wakawa ni miongoni watu wa peponi. Tuseme pamoja amin, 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 amin ya rabbal alamin. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukurani zangu za dhati kabisa, shukurani zangu za moyoni kwa kila ambaye aliyekuwa sababu ya kutukusanya hapa baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin, amin, amin.
Hili linaonesha mapenzi yao makubwa kwa Allah mtukufu, kisha kwa dini yao, na kwamba popote pale itakuwa kuna nafasi ya kuitangaza dini hii, basi wao watakuwa sio wenye kuchelewa, watafanya himma alia ili wahakikishe kwamba kalima tauhidi la ilaha illa Allah linakwenda kasi, linasonga mbele kwa kadri Allah mtukufu atakavyowawezesha. Fa jazakumullahu ta'ala anna wa anil islami khaira. Jambo la pili, napenda kumshukuru sana ndugu yetu aliyetusomea Surat Al-Hashr. Barakallahu ta'ala fik.
Sauti shehe hausikii.
Inajifunga sauti, sijui kwa nini.
Sasa okay.
Kuna mtu anaifunga labda.
Uko sawa, uko
Kuna mtu anaifunga labda. Mimi si naiacha wazi na inafunga yenyewe. Na
Wana ukumbi waweze kutia sauti zao off please.
napenda vile vile kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu yetu kipenzi chetu ambaye amenena maneno ya Allah katika Surat Al-Hashr ambayo ameniathiri kikubwa sana. Allah amjaalie sauti yake hiyo, amsikilizishe mtume fi firdausi al-a'la ya rabbal alamin.
Allahumma amin, amin ya rab, amin.
Kama ilivyotangazwa, mada yangu anwani yake ni mkono kwa mkono hadi peponi. Bila shaka ndugu zangu wapendwa, watazamaji, wafuatiliaji, kwanza kabisa kabla sijaanza chochote, nampenda kila aliyekuwa Muislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muomba Allah mtukufu atukutanishe katika kivuli chake katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake, tuseme vile vile amin. Na mkono kwa mkono hadi peponi, hii ni ishara kwa wale ambao labda hawatakuwa wanaifahamu. Sio mimi ambaye ni mwenye ujanja wa kuwashika watu mkono kuwapeleka peponi, bali hii ni kuhamasishana sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu katika kunasihiana yaliyokuwa mema, katika kukatazana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza. Bila shaka kwa mfumo huo tunakuwa tunashikamana sisi wenyewe moja kwa moja insha Allah Taala, kwa idhini ya Allah, hadi ufike katika malengo ambayo ni ridha ya Mwenyezi Mungu kwanza, kisha atuingize katika rehema zake na peponi. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umetukusanya ukionesha umoja wa Uislamu katika funga zetu, ibada mbalimbali ni ibada zile zile ambazo zinatekelezwa mashariki ya ardhi na hizo hizo zinatekelezwa katika magharibi ya ardhi. Waislamu wote wamefunga, Waislamu wote wanasali, Waislamu wote wanamnyenyekea Allah, Waislamu wote wanasimama usiku, Waislamu wote ni wema, Waislamu wote wanatoa sadaka, Waislamu wote. Kwa kuna ibada nyingi sana ambazo zimetukusanya, ikiwa mwezi huu ni mwezi kuambia Waislamu kwamba umoja wenu mnaweza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake anatuambia wazi kabisa, akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni nyote kwa kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, na kumbukeni neema ya Allah, neema ya Uislamu, neema ya Qur'ani, neema ya Mtume ambaye alitutoka katika viza akatoka katika nuru. Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui mkiuana kwa sababu ya ngamia, kwa sababu ndogo za kidunia. Faallafa baina qulubikum, kwa Uislamu huu, kwa Qur'ani, Allah mtukufu kupitia mtume wake akaziunganisha nyoyo hizi kwa Uislamu na kupendana. Waislamu wote wakawa ni wenye kupendana, tena kujaliana vile vile, wakawa wanajali kitu kimoja, ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda katika pepo yake insha Allahu Ta'ala. Allah mtukufu asema wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah. Mlikuwa wapi? Mlikuwa mkiuana, mlikuwa kwa sababu ndogo vinawaka vita vya miaka, leo mmekuwa ndugu kupitia Uislamu. Idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa ni ndugu kwa neema ya Uislamu, neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ni ndugu ambayo mmekutana katika Uislamu wenu. Na Allah mtukufu anasema hivi, waltakum minkum umma, lipatikane kundi kati ya nyinyi, yad'una ila alkhair, wao ndio wenye kulingania katika mambo ya khair. Na watu wa Foba jazahumullahu anna wa anil islami khaira, wanaifanya kazi hii vizuri kabisa. Ndio maana wametukusanya kutoka mashariki magharibi. Hapa nazungumza, yuko mmoja kutoka South Africa, mwingine kutoka Oman, mwingine kutoka Tanzania, mwingine kutoka Amerika, mwingine kutoka China, mwingine kutoka huku, kwa sababu Uislamu vile vile unatukusanya bila kujali yote yaliyokuwa yanatufarikisha. Waltakum minkum umma, lipatikane kundi katika nyinyi, yad'una ila alkhair, wanaita katika, wanalingania katika kwa ya khairi, wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, wanaamrisha katika kuwa yaliyo mema na wanakataza maovu. Wayuminuna wa ulaika humul muflihun, anasema subhanahu wa ta'ala, na hao ndio waliofanikiwa. Kwa hivyo Uislamu, wapendwa watazamaji, unatukusanya. Uislamu unatuambia kwamba sisi tunaweza kuwa na umoja pale tutapokubali sisi wote kuziweka mbali, kuzifumbia macho zile ikhtilafu ambazo zipo pamoja kwa baina yetu sisi Waislamu. Ni mambo mangapi ambayo yanayotukusanya? Hija, tunahiji pamoja katika msikiti ule ule wa Makka. Mtume wetu ni yule yule Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu chetu ni kile kile kimoja ambacho ni Qur'ani tukufu. Tunasali sala tano zile zile. Kwa ujumla tukiangalia yale ambayo yanatukusanya ni mengi mno kuliko yale ambayo yanayoweza kutufarikisha kawa ni mabaya kuliko yale mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwakusanya watu na sio kuwafarikisha. Na sisi tufanye kazi ya Mtume kuwakusanya Waislamu wote bila kuzingatia wao wametoka huku au kule au madrasa kadha au madrasa kadha. Kwanza tutafute umoja, alafu tuyazungumze ya ndani ya Uislamu. Ndio maana Allah akatahadharisha tahadhari iliyokuwa kubwa kabisa kwa wale ambao wanaofanya Waislamu baada ya Qur'ani kuwakusanya na Qur'ani kuamrisha wawe mkono mmoja. Uislamu umeamrisha wawe wenye kushikamana, shida zao, furaha zao, karaha zao, zote ni kitu kimoja. Akasema subhanahu wa ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, wala msiwe kama wale waliofarikiana wakawa makundi kwa makundi na tena wakakhtalifiana baada ya kufikiwa na hoja zilizokuwa wazi. Min ba'di ma ja'ahumul bayinat, bayina wa'tasimu bihablillahi jami'an bayina innama almu'minuna ikhwa bayina. Aya zilizokuwa wazi kabisa, mimi ni ndugu yako na wewe ni ndugu yangu, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Wala takunu kalladhina tafarraqu min ba'di ma ja'ahum albayinat, wala msiwe kama wale waliofarikiana tena wakakhtalifiana baada ya wao kufikwa na hoja zilizoko wazi, dalili za wazi za kuwakusanya.
Akasema subhanahu wa ta'ala, wa ulaika lahum adhabun adhim, hao ambao wanaokuwa sababu ya kuwafarikisha Waislamu, kuwafanya makundi kwa makundi, firqa, madhahib, Shia, hawa bila shaka watapata adhabu iliyokuwa ngumu kabisa. Na Allah mtukufu anasema hivi, kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni kundi moja. Baada ya wao kuleta ya kwao wakakhtalifiana. Hapo Allah mtukufu fabaatha Allahu an-nabiyyin, akatuma manabii jalla jalalu, mubashirina wa mundhirin, wenye kubashiria kama nyie mtashikamana mtapata pepo, na kama nyie wa mundhirina wanaonya kama nyie mtafarikiana mkawa makundi kwa makundi. Tena waanzala ma'ahum alkitaba bilhaq, tena akateremsha kitabu kilichokuwa na haki, kila mmoja kwa na kitabu chake, Musa, Isa, Daudi, na wote wakaja na hoja zilizokuwa wazi za kuwakusanya Waislamu katika kalima tauhid la ilaha illa Allah. Tena vitabu hivyo Allah mtukufu anasema liyahkuma bainahum au fi makhtalafu fi, vitabu hivyo viwe ni kuvirudia wakati watakhtalifiana baina yao, kukawa na khilafu baina hawa na wale, kundi lile na hili, dhehebu lile na lile, farudduhu ila Allah wa ila rasul, rudisheni hukumu yake katika kitabu cha Allah na hadithi za mtume zilizokuwa sahihi. Na Allah mtukufu akasema hivi, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Wewe kama ni muumini basi mimi ni ndugu yako. Wewe kama ni muumini basi mimi ni ndugu yako ambaye ni ndugu katika imani, ndugu katika Uislamu, na ninakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah mtukufu asema wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, na lolote ambalo litakuwa lina khilafu baina yenu basi hukumu yake ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe na sisi tupo katika mwezi wa Ramadhani, huenda mwezi huu ukawa chanzo kipya kupitia Foba, kupitia mtandao huu, kupitia nafasi hii aliyotupa Allah, tusikie qala Allahu qala Rasulullah, tufungue akili zetu, tukubali yanayotukusanya, tuache yanayotufarikisha. Hayo yaliyokuwa sababu ya kutufarikisha yawe sababu ya kuyasoma baadaye, baada sisi kwanza kunna fi kalimatin sawa, tumekuwa katika neno moja, neno letu moja. Muislamu wa Tanzania anapokuwa ameugua, roho yangu mimi inaniuma. Muislamu aliyekuwa Japani anapokuwa na tatizo au ana deni, roho yangu mimi inaniuma. Kama walivyoishi masahaba, kama walivyoishi as-salafu salih, wema waliotupita. Sisi katika enzi hii hasa, wapendwa wafuatiliaji, tumekaa muda mrefu sana tukizozana, tukilumbana, lakini nauliza swali, kile alikuwa na imani, malumbano yote haya, khilafu zote hizi, kufasikishana kote huku, kukufurishana kote huku, mpaka dakika hii, niambieni tija moja, uzuri mmoja ulioletwa na ubaya huu. Bila shaka mnaungana mkono mimi na nyie, mkono kwa mkono hadi peponi, ya kwamba hakuna zuri lililopatikana pamoja na kukhtalifiana. Na Allah mtukufu ametuletea korona iwe sababu vile vile ya kurudia sisi mahesabu yetu. Tupo katika makarantini, kila mmoja akae pamoja nafsi yake. Vipi nitaweza kuuhidimu, kuutumia, kuutumikia Uislamu, hatimaye jirani yangu awe ndugu yangu fulani ambaye labda dhehebu lake kadha au ana firqa kadha, kwanza niungane naye. Leo baadhi ya Waislamu tupo tayari kuungana na wale ambao sio Waislamu kuliko unavyoweza kuungana na yule ambaye anakhtalifiana wewe katika kitu kidogo tu, kwa sababu labda ikhtilafu ya kadha au kadha. Sio wakati wa kutaja ikhtilafu leo, ni wakati wa kuunganisha nyoyo zetu ziwe moja, inshallah taala, mkono kwa mkono hadi peponi. Sasa inna Allah taala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, haka wale ambao waliofarikisha dini yao wakaifanya makundi kwa makundi, madhehebu kwa madhehebu, kadha hawa kadha wale kadha wale kadha, lasta minhum fi shay, wewe sio chochote pamoja nao, wewe hauhusiani nao wala haupo nao. Ya ayuha nas, nataka kila mmoja aitikie kwa dhamiri yake na kwa moyo wake. Allah mtukufu anatuita anasema, ya ayuha nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, Hakika sisi tumekuumbeni kutokana na baba mmoja na mama mmoja, dhakar mwanaume wa untha mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukakujalieni mwe mataifa na makabila ili mpate kujuana. Tofauti baina rangi yangu na yako sio kwa sababu ya kujifakhirisha. Ingelikuwa yupo kujifakhirisha na rangi, angejifakhirisha Mtume, lakini fakhri kubwa iliyotajwa katika Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika ya Muhammad sio kama una rangi nzuri nyeupe ya Kiarabu au una rangi kadha. Hapana, amemsifu pamoja na kuwa rangi yake ni nzuri, rangi yake ni sharifu, rangi yake ni jamilun jiddan, lakini Allah katukuza katika Qur'ani tabia zake, akasema hakika Muhammad wa tabia bora, tabia nzuri kabisa. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakujalieni mataifa na makabila, litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum, unataka kuwa bora kwa Allah, unataka ufike istiqama ukiwa umefanikiwa, basi inna akramakum, anakuambia Muumba, hakika mbora wenu, mwenye cheo kikubwa, mzuri wenu, mwenye kheri wenu ni nani? Atqakum, yule ambaye atakayekuwa ni mcha Mungu zaidi. Kwa hiyo mapambano, kushindani katika ucha Mungu. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Allah mtukufu anasema wa ana rabbukum fa'budun. Tarudi katika yale yale, Mola wetu ni mmoja ambaye ni Allah, na mtume wetu ni mmoja ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mitume wote ni mitume wetu, na kitabu chetu vile vile ni kile kile, Ramadhani yetu ni ile ile, Makka yetu ni ile ile, Madina yetu ni ile ile, Arafa ni ile ile, Safa wa Marwa ni ile ile, misikiti yetu ni ile ile. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma wenu huu ni umma huu mmoja. Wa ana rabbukum fattaqun, na mimi ni Mola wenu, basi nicheni, niogopeni, msifanye makundi kwa makundi. Ndio maana Allah mtukufu, wapendwa watazamaji au wafuatiliaji wapendwa, anasema hivi: wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu. Nikusaidie mpendwa mtazamaji, mpendwa mfuatiliaji, uwe mcha Mungu, nikusaidie katika wema, usifanye maovu, nenda kasali, fanya sadaka, una mali toa zaka, ogopa akhira, ogopa kifo, ogopa kaburi, ogopa kuingizwa motoni. Hii ndio wataawanu ala albirri wattaqwa, ni kufanye uwe wewe mcha Mungu mwenye kumcha Allah bila kuzingatia rangi yako wala kabila yako wala dhehebu lako wala unaamini kitu gani. Lakini kwanza kabisa, vipi nitakuwa katika ucha Mungu? Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msaidiane katika maovu na uadui baina ya hao. Tumekaa muda mrefu tunafanyana uadui Waislamu sisi kwa sisi, kwa nini? Na faida ni sifuri. Faida mpaka leo ni sifuri katika haya. Hakuna faida yote isipokuwa tunachekwa na wasiokuwa sisi. Sasa Allah mtukufu anasema hivi: wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msizozane, msikosane, msilumbane, msipigane, msikosane, msipigane shere, msikejeliane, msikufurishane, msifasikishane. Kwa nini? Fatafshalu, mkaja kuwa wenye kushindwa na nguvu yenu ikaondoka. Vidole vitano hivi, vidole vitano vinaweza kushika kitu, lakini kimoja hakishiki. Na ndiyo tofauti baina kushikamana na kuwa peke yako, au kushikamana na kuwa peke yenu. Tofauti baina kushikamana sisi Waislamu tuwe kitu kimoja na uwe peke yako, uache wenzako. Ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika mbwa mwitu huangalia yule mbuzi au mnyama anayekuwa peke yake mbali, haendi kwenye kundi. Wakati zizi limetoka au mfugaji mbuzi au wanyama amekwenda kuwalisha fil mar'a, utakuta labda kuna mbwa mwitu au kuna simba, kuna chui, ananyemelea, anataka nini? Kupata chakula chake au kumwinda mmoja. Haoni wale waliokuwa pamoja na mchungaji, Hao ni wale waliokusanyika, naona yule alikaa peke yake, basi yule anayefuata. Na sisi ndio hivi ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe wote ili tuweze kumshinda sheitani ambaye ametufarikisha muda mrefu. Sasa Allah mtukufu anatuambia hivi, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyie ni umma bora. Na nathubutu kusema wapendwa watazamaji, wafuatiliaji, ya kwamba vyote hivi vinavyotokea duniani, kama ni korona au vita, maradhi mbalimbali, maafa yote haya ambayo yanayotokea katika ulimwengu, ingelikuwa daula ya Kiislamu ndiyo imeadhibiti toka hapo awali, na sisi Waislamu tungeacha kuzozana, kulumbana, kukufurishana, tukawa mkono mmoja, basi mambo mengi sana yasingetokea, kwa sababu watu wasingezini, AIDS isingepatikana. Hiyo ni mfano mmoja tu. Ingelikuwa China hii ina Uislamu pale ilipoanza corona, ilipoanza tu corona pale, wangefuata hadithi ya Mtume, kama mtakuwa katika mji ambao una maradhi ambukizi, kaeni humo msitoke, na walikuwa nje ya mji huo msiingie katika mji huo. Ungekuwa Uislamu upo, tungeweza kuutangaza. Sasa hivi tunarudi nyuma kuutangaza Uislamu kwa sababu sisi wenyewe kwanza tuna mushkila ndani yetu, ndani ya Uislamu wetu hatuko mkono mmoja ili tuweze kuwaleta watu katika Uislamu. Kuntum khaira ummatin ukhra, ninyi ni umma bora uliotolewa kwa watu. Na akasema subhanahu wa ta'ala, inna hadhi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, haka umma wenu huu ni umma mmoja na mimi Mola wenu, basi niabuduni mimi. Tukienda katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hadithi kuna aya ya mwisho tutaisoma. Allah mtukufu anasema hivi, na huu ni wito utokao kwa Allah, ni wito ananiita mimi na wewe, itapokuwa dhehebu lako, itapokuwa malengo yako. Allah mtukufu anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, amewakhatib, anawaita, anawasemesha waliokuwa tayari katika imani ya Uislamu, wala sio watu wa mbali. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika amani. Mimi niwe amani kwako, wewe uwe na amani na mimi, na wewe uwe na amani nami. Ina maana kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa haki,
Unawachezesha, unaona kama ametulia.
Muislamu wa haki ni yule ambaye atakayesalimisha. Ina maana Waislamu wakawa na amani kwa huyo Muislamu, ili awe Muislamu wa haki, awasalimishe Waislamu wenzake na mkono wake na ulimi wake. Ulimi wake asiwatukane, asiwakejeli, asiwakufurishe, atafute hoja za wazi ambazo ikiwa Allah mtukufu katika Qur'ani atuambia waqulu linnasi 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 husna, na semeni na watu, hakusema semeni na waumini. Angalia mitandao ya leo, angalia mitandao ya leo ambayo tunaitumia sisi katika WhatsApp na mengineo. Vipi Waislamu sisi kwa sisi hatuna lugha nzuri ya kuzungumza sisi pamoja au sisi kwa sisi? Huyu kamtukana yule, huyu wewe, mpaka mashekhe wamekuwa hawasalimiki. Msimsikie shekhe fulani, msikilizeni fulani, huyu kadha, huyu kadha. Hadi lini? Swali, hadi lini? Ya ayuha alladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika amani nyote kwa pamoja. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, yote mnayoona haya malumbano, mnamfurahisha, anacheka sana, anafurahi sana shaitani. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za shaitani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haitokamilika, hatoamini yule hadi mmoja weni ampendelee nduguye Muislam kile ambacho anapendelea nafsi yake. Napenda ndugu yangu aende peponi, kwani simtafuti sababu za kwenda peponi? Bali baadhi ya ulama kama Sheikh Ratib An-Nabulsi anasema aya hii la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, anasema al-ukhuwa al-bashariyya ni undugu wa binadamu. Kwanza watu wote waishi katika amani ili tuweze kuwatangazia dini. Tukiwa tunapigana nao lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana nao baada ya kuwa kuna sababu, wa baada ya kuukataa Uislamu. Lakini wapo wale ambao waliingia fi silmi kafa, wakaingia katika Uislamu moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minina, mfano wa waumini. Tujione katika hadithi, wapendwa wafuatiliaji, tupo ndani yake au tuna karibu tutakuwa ndani yake au tupo mbali nayo.
Mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao pamoja, wataatufihim, na kuhurumiana, kamathali ljasad, kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja kinaposhtakia katika mwili huo maumivu, tadaa lahu sairu jasad, basi mwili mzima utashtakia homa na kukesha. Hao ndio waumini, ndivyo wanavyotakiwa waishi. Na Allah mtukufu anatuambia waliyansur, na Mtume sallallahu alaihi, tupo katika hadithi 80, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba wakashangaa kama vile walivyoshangaa, nitamdhulumu vipi naye ni dhalim ya Rasulullah? Najua kumnusuru akiwa amedhulumiwa, tamnusuru vipi naye ni dhalim? Akasema usimuache aendelee na dhulma zake, usimuache kuendelea kuchukia Waislamu wenzake, muoneshe haki kwamba Qur'ani yatukusanya, Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, kitabu chetu, yani kama nilivyosema hapo mwanzo. Usimwache akaendelea na dhulma, kwa sababu dhulma kwanza anaidhulumu nafsi yake anapokataa ndugu yake Muislamu. Almu'minu lilmu'mini kalbunyani almarsus, muumini pamoja na muumini ni kama jengo lililoshikamana, kama na ukuta ambao au ngome ambayo imejidhibiti na imedhibitiwa na ikadhibitika, maana imeshikamana sawa sawa. Hawa ndio waumini. Kinachokuuma kinaniuma, kinachokukera kinanikera, kinachokufurahisha kinanifurahisha mimi. Kwa hiyo furaha zetu lazima ziwe moja, huzuni zetu. Umar ibn Abdul Aziz katika wakati wake ilipokuwa zaka inagaiwa usawasawa, alikuwa anatafuta mmoja ili apewe zaka, lakini hapatikani, kwa sababu ilikuwa kuna umoja. Wenye mali walikuwa wanaonea huruma wa chini, zaka zikawa zinatolewa. Leo zaka za Waislamu zikitolewa, hutopata maskini au mwenye hali duni hata mmoja katika umma huu. At-takaful al-ijtimai, kujaliana katika jamii. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, ahabbu ibadillahi ila Allahi anfa'uhum liibadi, waja wa Allah wanaopendwa zaidi kuliko wote katika waja wa Allah ni wale ambao wanaowafaa waja wa Allah. Khairu nnasi anfa'uhum linnas, mtu bora kabisa ni yule ambaye anayewafaa watu. Wa aqwahum bihaqqi, ni wale ambao wanaosimamisha haki zaidi. Alladhina yuhabbibuna an-nasa ila al-ma'ruf au alladhina yuhabbab ilayhim al-ma'ruf wa fi'ali, ni wale ambao wanaowapambia wenzi wao amali njema na kutekeleza amali njema. Namalizia kwa hadithi adhimu kabisa, naomba tuipokee kwa nyoyo zetu na fikra zetu na hisia zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, la takhtalifu fa inna man kana qablakum ikhtalafu fahalaku, msikhtalifiane, kwani wale wa kabla yenu wale walikhtalifiana na wakaangamia. Sasa sisi tukitaka kuokoka tufanye nini, wapendwa watazamaji? Tukitaka kuokoka tufanye nini? Lazima tuwe kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam, alaikum biljamaa wa iyyakum alfurqa. Hilo ndio jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shikamaneni na umoja, aljamaa, jamaa ya Uislamu walioshikamana katika umoja, shikamaneni mkono kwa mkono hadi peponi. Wa iyyakum, na kuhadharisheni, epukaneni, kaeni mbali, chukieni alfurqa, kufarikiana au kutengana au kubaguana. Ndugu Waislamu, na sisi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hariyun bina an nuida hisabatina, tuzirudie hisabu zetu. Hizi ikhtilafu naam zilikuwepo hata katika enzi na Mtume yupo katikati ya sahaba, lakini zilikuwa zinatibiwa na kwa huruma, kwa kuhurumiana. Waliweza kuishi pamoja na ikhtilafu zao ndogo ndogo, lakini pia walikuwa wakizirudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anazipa solution, anazitatua. Na sisi tufanye mwezi huu, siku ya leo iliyobarikiwa na Allah, Ni siku ya kila mmoja kwanza airudie nafsi yake, airudie kwamba mimi nataka kuleta umoja wa umma, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa sababu kabla sijafa kuleta umoja wa umma. Bal la msingi la muhimu, kama tumelishindwa sisi kwa ni wazazi, basi ni majukumu yetu sisi tupandikize mbegu za kheri kwa watoto wetu. Leo kuna baadhi yetu tunapandikize kabisa katika akili za watoto wetu, mchukie fulani kwa sababu ya kadha, na msikiti ule usiende kwa sababu wale ni kadha. Nasema subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni ya Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hivyo misikiti ni ya Allah. Tuanze kuwajenga watoto wetu waishi katika jamii kwa pamoja. Tusipandikize chuki au shubiri ya kuchukia Waislamu wenzetu au Waislamu wenzao katika maisha yao. Huko mbele, bila shaka mimi na wewe itakuwa ni sadaka jaria adhima jiddan, adhima adhima adhima, kama sisi na wewe tutaanza kujenga tofali la mwanzo au tukachimba msingi wa kwanza kabisa wa kuanza kuleta umoja wa umma huu. Huko mbele ukiwa wamefikia watu wa baada yetu kwa miaka 100, miaka 200, lakini mimi na wewe tulianza kupandikiza zile mbegu zikaota matunda matamu ya umoja wa umma, thawabu zitakurudia wewe. Siku fulani ulianza, siku fulani ulitoa msumari wa kujenga umoja, siku fulani ulichangia bati, siku fulani ulisema kalima, siku moja ulitoa shilingi yako, siku moja ulitoa paundi yako, siku moja ulitoa nasaha, siku moja sema jamani, jamani umoja, jamani. Ilitosha hii tu, mtu akalizingatia hilo akaanza kulifanyia kazi. Kwa wapendwa watazamaji, ili tufike kwa Allah tukiwa tumeshikamana mkono kwa mkono, lazima tupendane. La msingi na muhimu zaidi, tustahamiliane. Narudia tena, tustahamiliane, tupendane tena sana, kwa sababu watakaopendana kwa ajili ya Allah, sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu aina saba atawafunika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kivuli chake katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake. Akataja katika hao warajulani, watu wawili, sio sharti wa wanaume, watu wawili, kama ni wanaume au wanawake, tahabba fillahi, wamependana kwa ajili ya Allah. Nami natangaza hadharani dunia nzima, kila anayenifuatilia sasa hivi na kila atakayesikia muhadhara huu na kila ambaye siyo Muislamu, nampenda kwa ajili ya Allah. Kwanza tutafute huu umoja, tupendane kwa ajili ya Allah, tupendane kwa ajili ya Allah, tuseme insha Allah, tuseme insha Allah taala. Warajulani tahabba fillahi, watu wawili wakapendana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alayhi, yaliyowakusanya kama tulivyokusanyika hapa, mimi na ndugu zangu Wafuba tunapendana sana kwa ajili ya Allah, toka huko Rwanda, Burundi, na leo tupo hapa wakiwa wanaendesha gurudumu la Uislamu kwa kasi kabisa mbele. Ijtamaa alayhi, wamekusanywa kwa ajili ya kupendana kwa ajili yao kama tulivyokusanyika sasa hivi. Watafaraka alayhi, baada ya kikao kama hichi tutaachana kwa ajili ya Allah vile vile. Najua tumeacha athari katika mtandao, athari hizi tunaanza kuzifanyia kazi. Ndugu yetu, mtoto wetu, mwanafunzi wetu Rashidshukery kule Omani ametuomba tuwa moja, jamani. Sasa tuanze kufanyia kazi. Jirani yangu, leo tumesikia mhadhara wa umoja, kwa hiyo ni muhimu sana. Allah anapenda umoja, anachukia makundi, anachukia kadha. Jamani, ni raha iliyoje! Wewe mwenyewe nakuuliza swali la kumalizia, swali la kumalizia nakuuliza swali la kumalizia. Tuamke mimi na wewe kesho, tuamke kesho tukute Waislamu wote wamekuwa wana umoja, wakipambana katika kutangaza dini ya Allah, wakiwa mmoja anamfurahia mwenzake bila kujali rangi yake, dhehebu lake, anatoka wapi, katoka Burundi, Kitega, sijui Rumonge, ametoka Sumbawanga, ametoka sijui Leeds, ametoka sijui Slough, ametoka sijui Tokyo, ametoka China, ametoka wapi. Oh, utakuta salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya habibi, assalamu alaikum ya alghali. Wanawake kwa wanawake, habibati kaifa haluki ya jarati, jirani yangu mpendwa. Na ni Mchina na Mwafrika.
Wewe Mwafrika, yeye Mchina, wewe Mswahili, yeye sijui Moroko. Itakuwa hivi raha ipi mtakayoihisi, wapendwa wafuatiliaji? Lizingatieni na tulifikirie sana na turudie mahesabu yetu mwezi huu uwe sababu ya kutukusanya na sio sababu ya kuendeleza na waliokuwa wana malengo yao ambayo yanamfurahisha sheitani kuwafurahisha makafiri, kwa sababu kama wanaosema, kama nitakuwa nimekosea mithali ya Kiswahili, Waswahili mtanisahihisha. Wanasema ugomvi wa panzi, ugomvi wa panzi kule Burundi wanasema nini? Wana jina lao panzi, wanamuita nani? Nilikuwa najua jina lake nimesahau kidogo. Subhanallah. Ugomvi wa panzi, kama unajua panzi, grasshopper wanamuita wazungu. Ugomvi wa panzi wawili basi ni furaha ya kunguru. Furaha ya kunguru. Kwa hiyo kunguru wakati unapigana kuja anawapitia hao, na ndio hivyo anataka makafiri tupigane sisi kwa sisi, tuchukiane, tubughudhiane, alafu waje wapite na tharawat haila tadhhab ilayhim. Mali zetu nyingi zinakuwa sababu sisi bado hatujakaa sawa. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala abariki muhadhara huu kwa sababu kuniongoza mimi na nyie, vile vile tulinganie umoja ambao Allah mtukufu ameutaka katika umma huu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik ya habib.
Wa fikum Allah barik.
Asante sana shekhe wetu kipenzi chetu Rashidshukery. Kwa kweli tumefarijika sana, tumefurahi sana, na watu wengi wanakusikia na wengi walikuwa wanatamani.
Barakallahu ta'ala. Mimi zaidi.